Hakika masoko ya mitaji ni sehemu muhimu ya kuchochea ukuaji wa uchumi, yakiwapa wawekezaji njia mbalimbali za kuongeza vipato vyao. Kutoka kwenye dhamana kama vile hisa, hati fungani na hata mifuko ya uwekezaji kama Timiza, masoko ya mitaji yanawezesha upatikanaji wa fursa za uwekezaji. Zan Securities tunayo furaha kubwa na ari ya kuhudumieni nyote. Kwa nini mfuko wa uwekezaji wa pamoja kuanzishwa? Ndugu mgeni rasmi, kabla ya kuingia katika maelezo ya kina kuhusu mfuko wa Timiza, ningependa kutumia muda huu kuelezea umuhimu wa uwekezaji wa pamoja. Maendeleo ya kiuchumi na kifedha hayapaswi kuwa fursa za pekee zinazopatikana kwa wachache. Badala yake zinapaswa kupatikana kwa watu wote bila kujali viwango vyao vya kipato. Uwekezaji wa pamoja una jukumu muhimu katika kufanya uwekezaji kuwa wa wote kwa kutoa jukwaa ambalo watu wanaweza kukusanya rasilimali zao pamoja ili kupata mkusanyiko wa mali uliodhibitiwa. Kuunganishwa rasilimali hizi sio tu kunapunguza hatari za uwekezaji, bali pia kunafungua milango ya fursa ambazo zingeweza kuwa nje ya uwezo wa mtu mmoja mmoja. Hakika faida kubwa ya uwekezaji wa pamoja yuko katika ushirikiano wake. Unawawezesha wawekezaji wenye uzoefu na wale wasio na uzoefu kushiriki katika fursa ya kujiinua kiuchumi pamoja na kukuza utamaduni wa uwekezaji. Iwe ni kwa wawekezaji mzoefu mwenye nia ya kukuza mtaji wake au kwa mtu anayechukua hatua zake za kwanza. Mfuko wa Timiza unatoa fursa ya kutimiza malengo yake ya uwekezaji. Tafiti na takwimu mbalimbali za maendeleo ya kiuchumi duniani zinaonyesha kuwa kuna uwiano wa moja kwa moja, yani direct correlation, kati ya maendeleo ya watu na utumiaji wa huduma za kifedha katika uchumi husika. Hivyo basi, uwekezaji wa pamoja ni moja ya nyenzo muhimu katika kufikia maendeleo ya mtu mmoja mmoja na hatimaye nchi kwa ujumla. Timiza Fund. Timiza Fund ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja ambao umeanzishwa na Zan Security, ambayo ni kampuni iliyoidhinishwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA, ambayo ni mamlaka ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Fedha. Zan Security imeidhinishwa na CMSA kufanya shughuli za wakala wa soko la hisa, ushauri wa uwekezaji na usimamizi wa dhamana za uwekezaji. Mfuko wa Timiza ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja. Hii ni aina ya uwekezaji ambapo watu tofauti wanawekeza rasilimali fedha kwa pamoja katika mfuko mmoja, ambapo chini ya usimamizi wa meneja aliyeidhinishwa unatumika kununua dhamana za uwekezaji kama vile hisa, hati fungani, dhamana nyinginezo za kifedha. Katika mfuko huu, faida inayopatikana kwenye mfuko inagawanywa kulingana na mchango wa kila mtu. Hii ni njia maalum ya kuwekeza kwa pamoja ili kuongeza faida kutokana na kwamba watu wenye vipato tofauti waliokusanya rasilimali zao wanawekeza kama mfuko mmoja na hivyo kutengeneza mazingira ya kupata faida zaidi.
Ninategemea na People's Bank of Zanzibar na nyewe mtakuwa mojawapo ya mawakala na kutoa nafasi kwa raia wengi zaidi hapa Zanzibar na nyewe kushiriki kwenye masoko ya mitaji na dhamana. Mgeni rasmi, ningependa kumalizia, sitapenda kuongea sana. Ningependa kumalizia kwa kutoa msisitizo kwamba taasisi nyingi zaidi na makampuni yaweze kuangalia namna wanavyoweza kupata mitaji yao kupitia masoko ya mitaji.
2024, uwekezaji kwa ujumla umeongezeka kwa asilimia 20.6 ambapo umefikia trilioni 42.91 ikilinganishwa na trilioni 35.58 katika kipindi kilichoishia Mei mwaka jana 2023. Aidha, thamani ya mifuko ya uwekezaji wa pamoja imeongezeka kwa asilimia 45.1 na kufikia trilioni 2.19 katika kipindi kilichoishia Mei 2024 ikilinganishwa na trilioni 1.51 Mei mwaka jana. Kwa hiyo mgeni rasmi, tunaona uwezeshaji, jinsi serikali inaposapoti jambo, tunaona mambo yanakwenda, na sasa hivi tunaona ukuaji wa masoko ya mitaji na mifumo ya kifedha. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 16 Aprili 2024 Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana CMSA iliidhinisha waraka wa matarajio na mkataba wa uendeshaji wa mfuko wa Timiza. Idhini ilitolewa na CMSA baada ya Zan Securities Limited kukidhi matakwa ya sheria ya masoko ya mitaji na dhamana sura ya 79 ya sheria za Tanzania na miongozo ya masoko ya mitaji na dhamana ya uanzishwaji na uendeshaji wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Napenda kutamka kwamba Timiza Fund ni mfuko ambao umekidhi matakwa ya sheria, kanuni na miongozo ya uwekezaji wa pamoja.
Ndugu wageni waalikwa, nimeambiwa pia kuwa mfuko huu wa Timiza Fund tayari umepata idhini ya Mamlaka ya Masoko ya Mitaji kuruhusu mfuko kupokea fedha kutoka kwa wawekezaji wa aina mbalimbali na kutumia utaalamu wao wa usimamizi wa fedha kuziwekeza fedha hizo katika aina mbalimbali ya uwekezaji, yani financial asset classes, kama waraka wa toleo au offer document ulivyoainisha na ulivyopitishwa na mamlaka, na hivyo kuwawezesha wawekezaji kupata tija katika uwekezaji wao, jambo ambalo ndilo lengo kuu la serikali katika kuweka sheria, kanuni na utaratibu zinazosimamia uendeshaji wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja nchini, yani Collective Investment Scheme. Nirudie tena kusema kuwa malengo ya mfuko wa Timiza kama yalivyoainishwa katika waraka wa toleo ni kutoa nafasi pana zaidi kwa wawekezaji mbalimbali kuweza kuwekeza kwa namna inayofanya kunufaika na fursa zilizopo katika mfuko wa masoko ya fedha nchini na uchumi kwa ujumla. Ndugu wageni waalikwa, nimeambiwa kuwa katika mauzo ya awali thamani ya kipande kimoja itakuwa ni shilingi 100 za Kitanzania na kiwango cha chini cha uwekezaji ni shilingi 10,000 ambayo ni sawa na kununua vipande 100 tu. Hii maana yake ni kuwa mfuko wa Timiza utatoa fursa kwa wananchi wengi zaidi na hasa wa kipato cha chini kuweza kushiriki katika uchumi. Jambo hili si tu litatuongezea kiwango cha utumiaji wa huduma jumuishi za kifedha, bali pia itaongeza kiwango cha ukuaji wa uchumi jumuishi, yani inclusive economic growth. Ndugu wageni waalikwa, nilikubali mwaliko kwa mgeni rasmi katika hafla hii ya uzinduzi wa mfuko huu wa uwekezaji wa pamoja, yani Timiza Fund, kwa sababu inawiana na sera na hatua za serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuwashirikisha wananchi wa Zanzibar kwenye uwekezaji na shughuli za kiuchumi kwa lengo la kuboresha vipato na hali zao za maisha. Ndugu wageni waalikwa, mwelekeo wa hali ya uchumi wa Zanzibar unatarajiwa kwenda sambamba na utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya Zanzibar wa miaka mitano, yani 2021 2026 ZADEP, dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 na hotuba ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi wakati akilihutubia rasmi Baraza la 10 mwezi Novemba 2020. Mpango huu umezingatia pia sera na mikakati ya kisekta, kikanda, kimataifa zikiwemo dira ya maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya 2050, dira ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC 2050, ajenda ya maendeleo ya Afrika 2063 na malengo ya maendeleo endelevu ya 2030. Vile vile mpango huu umeandaliwa kwa kuzingatia misingi ya mipango ya awali iliyolenga kuimarisha na kukuza uchumi jumuishi wenye kuhimili ushindani. Kwa mwaka 2023 uchumi wa Zanzibar ulikadiriwa kukua kwa wastani wa asilimia 7.1 toka ukuaji wa asilimia 6.8 mwaka 2022. Matarajio ya ukuaji huo ulitokana na sababu zifuatazo. Kwanza, kuongezeka kwa uingiaji wa watalii kwa kutegemewa Zanzibar kwa asilimia 30 kuongezeka kufikia watalii 713,053 mwaka 2023 kutoka watalii 548,503 mwaka 2022. Kuendelea kutekelezwa kwa miradi mikubwa na ya kimkakati ya maendeleo ikiwemo miundombinu ya barabara za mijini na vijijini, ujenzi wa uwanja wa ndege Pemba, ujenzi wa bandari ya Mangapwani na ukarabati wa bandari ya Malindi. Miradi mingine itakayochangia ukuaji wa uchumi ni ujenzi wa miundombinu ya huduma za kijamii ikiwemo miundombinu ya afya, elimu, maji safi na salama na ujenzi wa viwanja vya michezo kwa kila wilaya. Lakini pia kuendelea na hatua za kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei kubaki katika taratibu moja, lakini pia kuongezeka kwa uhamasishaji wa ukusanyaji wa mapato pamoja na usimamizi wa matumizi ya serikali, lakini pia kuongezeka kwa hatua za kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji ili kuongeza miradi binafsi ya uwekezaji kwa wawekezaji wa ndani na nje, lakini pia kufanya mageuzi ya sekta ya kilimo ili kuongeza uzalishaji, uongezaji thamani ya masoko pamoja na kufanya mageuzi kwa kuimarisha mazao ya viungo ikiwemo karafuu, mwani na nazi. Matarajio ya ukuaji wa uchumi wanategemea na msingi ifuatayo. Kwanza, kuendelea kuimarisha mifumo ya kifedha na kuongezeka makusanyo ya ndani, kuimarika kwa upatikanaji wa nishati ya mafuta na gesi ili kuweza kupunguza gharama za bei za nishati hizo, kuendelea kuwepo kwa hali ya usalama nchini na kwa nchi jirani, na kuendelea kuimarika miundombinu na huduma za bandari zetu ambazo zitapunguza gharama za upatikanaji wa huduma na bidhaa muhimu. Ndugu wageni waalikwa, kwa muktadha huo nitumie nafasi hii kuupongeza uongozi wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana kwa usimamizi mzuri katika mifuko ya uwekezaji kwa pamoja ambao umeweza kuweka mazingira bora na wezeshi yaliyopelekea kuvutia sekta binafsi kwa maana ya Zan Security na wadau wake kuweza kufikiria na hatimaye kuja na mfuko wa uwekezaji wa TIMIZA. Juhudi na hatua zilizochukuliwa na mamlaka ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025 ambayo pamoja na mambo mengine inataka serikali na sekta binafsi kuwa wabunifu katika kuleta huduma za kifedha zitakazoweza kuwashirikisha Watanzania wengi zaidi. Hongereni sana mamlaka. Ndugu wageni waalikwa, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiporudia tena kuwashukuru na kuwapongeza wadau wote walioshiriki katika kuandaa na baadaye kuendesha mfuko huu wa kwanza kutengenezwa na sekta binafsi, kwani hatua hii inaisogeza mbele Tanzania katika ramani ya nchi zenye mfuko imara ya uwekezaji wa pamoja katika Afrika Mashariki na duniani. Ndugu wageni waalikwa, nitumie fursa hii kutoa rai yangu kwa management ya mfuko wa TIMIZA pamoja na wadau wake wote kuyaishi yale yote mliyoahidi katika waraka wa toleo ili kuendelea kujenga imani kubwa ambayo sasa imejengwa na mifuko iliyopo. Binafsi nina imani kubwa nanyi kutokana na historia ya uzoefu wenu katika masoko ya mitaji, lakini napata faraja zaidi nikizingatia uwezo ulioonyeshwa na serikali katika kusimamia sekta hii kupitia kwa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana. Hili nalisema kwa yakini, kwani nimedokezwa na mwenyekiti wa bodi ya Zan Security kuwa katika hatua za awali za maandalizi ya kutengeneza mfuko kuna utayari wa wawekezaji wa takriban 30% hata kabla ya kuanza rasmi kwa roadshows zenyewe.
Utayari huo kwa wawekezaji pamoja na mambo mengine umetokana na imani ya wawekezaji kwa serikali na mazingira wezeshi ya uwekezaji. Ndugu wageni waalikwa, mwisho napenda tena kuwapongeza wale wote walioshiriki kuandaa hafla hii na mfuko wenyewe kwa kuonyesha namna ambayo masoko ya mitaji yanaweza kutumiwa katika hatua mbalimbali za kujiendeleza kijamii na kiuchumi. Usimamizi wenye weledi na uadilifu wa Timiza Fund unategemewa kuleta maendeleo makubwa zaidi. Hivyo sote tunaojihusisha na sekta hii twende tukatende tunayoyasema na yanayotegemewa kufanywa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazotuongoza. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.